Straight away tunaingia katika bunge la maisha, ambapo leo katika bunge la maisha tunazamia swala hili la nominations. Na kuzamia katika ile swala la nominations, niko na naweza kuwaita ndugu zangu wawili katika studio hapa hivi, ambapo mmoja advocate ama ukipenda wakili Matiko Chacha. He's a member National Election Board UDA, yaani katika masuala yote nominations pale vile na ndani ya UDA anahusika pakubwa, yuko katika studio zetu za Radio Maisha. Karibu sana mheshimiwa, uko salama?
Asante sana.
At the same time pia niko na mheshimiwa Amemba Magufuli, huyu ni SG National Reconstruction Party. Karibu sana katika studio za Radio Maisha,
Asante sana Mwashumbe. National Reconstruction Alliance.
tuko mbele pamoja ama vipi? Labda tuanze na wewe teketeke, Matiko Chacha, labda kwa wale ambao wewe ni advocate, wewe ni wakili, bado vile vile pia wewe ni member National Election Board ndani ya UDA pale vile, maybe kwa Mkenya kuelewe vizuri, ndio tulikuwa tunazungumza haya maswala nominations, maybe kazi yako ni gani sana pale katika UDA?
Kazi yangu kama member wa National Elections Board ni kusimamia masuala yote ya uteuzi na uchaguzi ndani ya chama kulingana na katibu na mujibu wa katiba ya chama.
Kwa hivyo kama ndiye msee anataka tiketi ya UDA lazima kwanza mketi chini naye.
Kama kuna mjumbe yoyote ama mgombeaji yoyote ambaye anataka kuwania katika uchaguzi mkuu ya tarehe 9 mwezi wa 8, basi ni lazima tumpige msasa mapema na kumpa ile tikiti baada ya yeye kugombea kati ya wenzake, akiwa ndio mshindi katika ugombeaji ndani ya uteuzi, basi tukampa certificate ya kupeleka IEBC.
Hivi tuseme misasa ni gani ambayo unapigwa, kwa mfano kama unataka ugavana, unataka urais, unataka useneta, women rep ama MCA katika UDA, msasa ni kama vitu gani hivi mnapiga mtu msasa pale?
Namba moja, lazima uwe mwanachama wa UDA, na vile vile lazima uwe umesign code of conduct yetu ya UDA kuonyesha kwamba una nidhamu ya kutosha.
Okay.
Lakini kwa wale ambao wanataka MCA na Member of Parliament, ukiwa na kitambulisho na picha yako inatosha peke yake.
Peke yake. Hamutaki makaratasi ho sijui uko na
Hatutaki makaratasi mengi. Yes.
ama makaratasi itakuwa ni kazi ya IEBC.
Wananchi watatuambia kama wewe ni kiongozi ama si kiongozi.
Okay. Kwa hivyo ni kitambulisho na
Yes. Na picha peke yake.
peke yake ndio mnataka. Huyo ni mbunge na MCA katika UDA.
Ndio na MCA. Naam.
Hivi ilikuwa nomination zenu zilikuwa zikiwa zimekamilika by February ama ni kitu gani kilikuwa kinaendelea?
Ukiangalia notice zetu hata katika website yetu tulitangaza kwamba wanaotaka kugombea waweze kujisajili. Tarehe 28 ilikuwa ni deadline ya kwanza. Lakini unajua uteuzi ni swala la ndani, internal affair.
Ndio.
Kulikuwa na demand kubwa sana, ikabidi tuweze kuongeza tarehe kutoka 28th tukapeleka mbele ili kufungua mlango kwa wale wengine wote wanaotaka kuingia wapate nafasi ya kuingia.
Okay.
Naam.
Tuende upande wako Magufuli, bila shaka wewe ni SG National Reconstruction Alliance. Je, hii tunaiweka katika small parties eh? Mko na nominations?
Mwashumbe, tuko na nomination Kenya hii, na mimi kama katibu mkuu wa chama ni kuhakikisha ya kwamba chama iko na usawa, iko na haki wakati ambao wanafanya nomination. Kama chama tuko na pia National Elections Board, tuko na chair ambaye anatoka kule ambaye ni Msomali, anatoka kule Northeastern, na sisi tuko tayari kufanya nomination na tuko hadi na kamati ambayo itadili na mambo ambayo itatokea rupture. Hiyo kwa vimombo anasema conflict resolution ambayo itatokana na nomination iko tayari. Ikiwa tutafanya nomination na watu wengine, baadhi ya candidates wengine wafeel hawako sawa ama watakuwa na njia ya kwenda kufanya appeal, na wataenda kwa hiyo kamati na tutaweza kupata suluhisho.
Okay. Kama UDA wao watakuwa wakiwa na nominations kuanzia urais, ugavana na kadhalika. Nyinyi yenu inaanzia upande gani?
Sisi hatutakuwa na nomination kwa rais. Rais wetu ni Raila Amolo Odinga, tuko ndani ya Azimio.
Ndio.
Tutakuwa na nomination kuanzia kwa governor, senator mpaka kwa MCA.
Ndio. Okay.
Hapo ndio tuko tayari.
Kwa hivyo mtakuwa na nomination Kenya nzima na kila ward.
Tutakuwa na nomination Kenya nzima, tuko na candidates Kenya nzima, kila ward hii Kenya.
Okay.
NRA iko, na hata ikiwa siku ya Friday, Friday tutaenda tutafanya NDC.
Tuko na NDC. Wakati viongozi wetu Kenya mzima, wale candidates ambao wamesimama Kenya mzima wanakuja, tutakuwa na NDC. Na si hiyo pia utaona vile tutatetemesha ardhi.
Okay. Ni sawa. Katika UDA kama kawaida lazima katika nomination kukuwe na formula kadha wa kadha ambazo zitatumiwa maybe kuwateua, kuwapatia ticket wagombea ambao wanataka kuwania viti mbalimbali kupitia katika UDA. Maybe baadhi ya njia zile ambazo mtatumia upande wenu zitakuwa ni kama njia gani hivi?
Tuko na uhuru ndani ya katiba kuwa na uteuzi kutumia mbinu kadha wa kadha kulingana na hali ya eneo fulani.
Okay. Ndio.
Moja kwa moja ninaweza kusema kwamba kama wale wanaogombea kura ni zaidi ya mmoja, lakini wana ule umoja wa kuketi na kuzungumza na wakaafikiana, ambaye tunaita consensus, basi tutafuata maelewano.
Ndio. Okay. Maelewano. Kwa hivyo moja itakuwa mtatumia maelewano.
Maelewano.
Jamani, elewaneni. Kama nyote mnataka kiti cha ugavana, elewaneni, muamue utamwachia nani na itakwenda namna gani.
Exactly.
Maelewano.
Maelewano ni mbinu moja, na hiyo inaleta usawa kabisa, kwa sababu inapunguza muda na inaokoa muda, inaokoa fedha, inaokoa gharama na inaokoa uhusiano pia kati ya wagombeaji.
Okay.
Yes.
Labda kabla tuende katika njia nyingine ambayo mtatumia maybe kwa hivi sasa, kuna eneo lolote ambayo UDA maybe mko na kupatiana tikiti kupitia katika maelewano?
Njia ya pili ni kwamba wasipoelewana na wako zaidi ya mmoja, sisi wajibu wetu kama NEB ni kuandaa uteuzi ambayo uko katika standards zile za IEBC.
Okay.
Tutaleta sanduku la ballot, tutaweka pale, wacha Wanjiku atuambie ni nani popular candidate.
Kwa mfano nataka nipate vizuri. Kwa mfano tuchukue example maybe hapa jijini Nairobi.
Yes.
Maybe wagombea wenu ambao wanataka kugombea na tiketi ya UDA, mmeona kwamba hawajaelewana. So tunakwenda katika ile sasa uteuzi. Itakuwa inafanyika upande gani, Wanjiku atakuwa anahusishwa vipi na kadhalika.
Sasa unajua NEB tuna mandate yetu ambaye hatuwezi kwenda zaidi. Wale ambao wanagombea kwa mfano Nairobi ama maeneo mengine, hatuwezi kujua nani atamshinda nani. Sisi tuko neutral. Tunajua wagombeaji wote kwa macho yetu wako sawa bin sawa. Hatuangalii urefu wa mtu, ufupi wa mtu, unene wa mfuko wake ama uwezo wa fedha zake.
Ndio.
Tunaangalia uwezo wa numbers zake, ana watu wangapi ambayo wanamuunga mkono.
Ndio.
Yes.
So watu wanapiga kura pale, yule ambaye atachaguliwa.
Watu watapiga kura, yule ambaye Wanjiku atatuambia ndio ana uwezo mkubwa wa kuongoza kulingana na numbers, huyo ndio tutamchukua awe candidate wetu, tunampeleka tarehe 9 mwezi wa 8.
Okay. Nyingine ni gani?
Njia ya tatu, kuna maeneo ambaye huenda mtu aliyegombea ni mmoja. Sasa huyu hatuna haja pia ya kufanya nomination, sababu huyu atapata tiketi yake moja kwa moja.
Okay.
Yes.
Maybe hakuna maeneo yale ambayo maybe mko na mtu yule ambaye favorite wenu tu, maybe amekuwa na nyinyi sana katika UDA, maybe amekuwa ni mwandani maybe wa Mheshimiwa William Ruto zaidi, kuna direct ticket maybe?
Hiki chama ni chama cha mahustlers. Dr. William Ruto ni chief hustler, lakini mahustlers wote wako sawa kwa sawa.
Okay.
Hata katika ugombeaji wa urais tuliona wa mahustlers watatu wakigombea kile kiti, na tuliwapa usawa wote kwa kutumia kriteria ya katiba yetu, tuliwahudumia na mwishowe aliyeibuka mshindi ndio aliyopelekwa katika National Delegate Congress.
Okay. Okay. Kwa hivyo hakuna story ya direct ticket upande wa UDA.
Yes. Hakuna direct ticket.
Okay. Upande wenu kuko vipi hapo?
Upande wetu zile sehemu ambayo candidate ambaye amesimama ni mmoja mmoja, sisi tutaweza kupeana direct ticket. Lakini zile sehemu ambaye tuko na candidates wawili wakiendelea, tutaweza kufanya uchaguzi na tutaleta chini na wananchi wenyewe watachagua ni nani ambaye watapenda. Na tutakuwa na njia ya kusikilizana, tutaongea na candidates sana sana baada ya hiyo nomination. Unajua kuna candidates wengine baada ya nomination wanaweza kusema uchaguzi haukukua wa haki na ukweli. So tunataka kuweka njia, tuko na njia, sio tunataka, tuko na njia ambayo itawezesha candidates akilose kwa hiyo nomination aweze kuunga ule mwenye ameshinda, na tuweze kukuja ili NRA kuwe na numbers.
Kwa hivyo tuseme tu njia yenu pia ni kama tu UDA tu.
Njia yetu ni kama UDA.
Consensus nini itakuwa tu kama ndio UDA.
Lakini nimeona juzi, sijui ndugu yangu wakili Chacha, UDA ilipeana direct nomination 2 weeks ago. Sijui mbona anadanganya sisi hapa, lakini ni sawa, tunaweza enda kusikiliza.
Direct nomination kwa nani?
UDA ilipeana direct nomination.
Kwa nani? Wapi?
Kuna Kajiado North. Sijui kama uko aware.
Nafikiri aliye na haki katika redio hii siku ya leo kuzungumzia mambo ya UDA nominations ni mimi Mr.
Ni wewe.
Chacha Matiko.
Yazungumzia ya?
Azungumzia ya NRA, sababu asizungumzie kitu asichokijua. Nadhibitisha kwamba hakuna mgombeaji yoyote ambaye amepatiwa tikiti yoyote. Hata rangi ya tikiti zetu sijui mimi mwenyewe, sababu haijadesigniwa.
Okay. Okay.
Hata rangi ya certificate yoyote sijaijua. Hata printer mwenyewe sijamjua kufikia sasa. Sasa itakuwa tikiti ilitoka wapi?
So kwa ufupi Bwana Matiko Chacha, unamwambia jamaa aache kimbelembele hapa ni vipi?
Direct ticket naweza
Jamaa akiwa kama kiongozi wa chama aweze kuweka sura ya kiongozi wa chama.
Okay.
Aache mzaha.
hii wakili, hii ni statement ambayo ilitolewa na National Election Board Chairman wa UDA Anthony Mwaura, na ninaweza kukuonyesha hapa kwa hii press statement, hawa walipewa direct ticket katika UDA.
Yes.
Na nikianza Mutahi Kahiga, Gavana Nyeri, alipewa direct ticket. Wahome Wamatinga alipewa direct ticket. Ndindi Nyoro MP Kiharu alipewa Ndindi Nyoro alipewa direct ticket.
Samahani, wacha nimsahihishe. Wacha nimsahihishe.
Na hii majina yote iko hapa na hata mlitoa katika press. So sijui mbona wakili Chacha anakuja kudanganya watu hapa, kudanganya wananchi ati hawakupewa direct ticket.
Je, unajua wakili Chacha katika hii press yenu?
Ninaweza kujibu.
Mwache ajibu wakili Chacha.
Hiyo statement ya NRA ni fake. Narudia kusema hiyo statement ya NRA ni fake
Hii statement ni ya
Mpatie
na
UDA.
nafasi yake, mpe nafasi yake.
ni fake na ni kosa la jinai kufanya forgery of party documents, kutumia logo yetu kuandika fake statements ambaye labda DCI watakuwa wanamsubiri aandike statement zaidi kwa sababu ya kuandaa stakabadhi za uongo.
Okay. Kwa hivyo ni kitu ukijui hicho.
Hicho ni kitu hakipo. Yeah.
Hakipo na ukijui.
Ninafahamu sana undani wa chama na mikakati iliyowekwa. Hatuna nomination iliyofanywa, hakuna direct ticket iliyotoka. Bado watu wanaendelea kupambana on the ground, na sisi ndio tutakayetoa certificate baada ya mchujo kufanyika.
Okay. 38 minutes imekatika tangu ifike mida saa 2 kamili saa za Afrika Mashariki. Niko na Advocate Matiko Chacha, is a member of National Elections Board UDA, na the same time pia niko na Amemba Magufuli, Secretary General National Reconstruction Alliance. Tuko katika swala zima la nomination. Tukianza upande wa UDA, maybe kwa hivi sasa mtu anakusikiliza angelipenda ticket ya UDA na kadhalika, maybe kuna charges zozote na hizi charges zinaenda kivipi Bwana Chacha?
Kama chama tuna charges ambazo tumepanga ili kila mgombeaji ama mwaniaji anaweza kulipa. Kama ile nafasi ya urais tunalipisha shilingi milioni 1. Katika nafasi ya governor tunalipisha nusu milioni. Katika nafasi ya senator 250,000, na katika nafasi ya women rep 250,000, na katika nafasi ya member of parliament ni 250,000 vile vile, na nafasi ya MCA ni 50,000. Lakini pia tuko na affirmative action kwa ajili ya kuwalinda na kulinda maslahi ya vijana.
Ndio.
Katika ada hizo zote tunawapatia 50%. Na katika wale ambao wako physically challenged kwa njia moja au nyingine, tunawapatia 100% waiver, hawalipi chochote, ni free kabisa.
Kwa hivyo itakuwa ni free. Tuseme kama ndugu zetu wale ambao ni walemavu wangelipenda kuwania hii na tiketi ya UDA inakuwa ni free.
Wao waiver yao ni 100%.
Okay, upande wenu ni vipi?
Upande wetu katika kiti ya MCA tunalipa shilingi 20,000, na upande wa youth tunako na 50% waiver. Youth wanalipa shilingi 10,000.
Okay.
Na upande wa MP wanalipa shilingi 1,120, na upande wa youth na upande wa mama wanalipa nusu ya hiyo. Upande wa kiti cha wakilishi wa mama, wakilishi wa wanawake, women rep wanalipa shilingi 1,120. Upande wa senator tunalipa shilingi 300,000, na upande wa governor Wanalipa shilingi 300,000 pia.
Labda kuuliza tu katika small parties, are you guys getting enough money maybe katika swala zima hili la nomination fees kuji sustain nyinyi kama chama kufanya shughuli zenu? Maanake katika chama pia you need money pia kuhakikisha kwamba hiki chama kinaendelea, chama kinafanya shughuli zake na kadhalika. Are you guys getting enough money?
Yes, uongozi sio tu pesa, bali
Uongozi pia unahitaji pesa ndio uweze kutekeleza masuala fulani.
tunahitaji kuleta uongozi. Hatuko hapo kwa sababu ya kupata pesa. Chama cha NRA tuliunda kwa sababu tunataka tubadilishe, tunataka tulete uhaki, tunataka tusaidie Wakenya, tunataka tusaidie Wakenya shida ambazo wanapata kila siku.
Okay, kwa hivyo mko kusaidia Wakenya. Okay.
Mkenya pale chini anaumia sana, bei ya vitu imepanda.
Maybe ukisema hivyo Magufuli, maybe Mkenya atakuuliza si mngeifanya ikuwe free? Mbona kuna nomination fees? Kama ukweli you're here to help.
Hapana, hatuwezi.
Why is it, mbona isikuwe free?
Lazima pia tuone seriousness ya candidate.
Okay.
Lazima tuweke pesa kidogo ambayo hiyo pesa itatumika katika nomination, kwa sababu hawa candidates pia watakuwa wengi katika wards, na hiyo pesa inaweza saidia katika nomination process.
Okay.
Yeah.
Requirement kwa hivi sasa, maanake lazima kutakuwa ama kuna kitu ulikuwa unataka kuchangia.
Napenda kusema kwa upande wa UDA tumepata wagombeaji wengi sana ambayo wamejisajili na wote wanalipa. Na kusema ukweli tuna wagombeaji zaidi ya 6,000.
6,000.
Yes, ambayo wanagombea viti mbalimbali na wamelipa wote. Na usidanganywe na mtu, uteuzi ni gharama ama uchaguzi ni gharama. Fedha hizo zimetusaidia katika kuandaa uteuzi ulioko mbele yetu.
Maybe kwa hivi sasa, if you don't mind, can you share maybe figures kama zenu ni ngapi hivi?
Kwa kweli siko katika idara ya fedha, siwezi kuwa na figures fingertips, lakini ukweli ni kwamba wamelipa fedha nyingi, wote wamelipa.
Okay. Ndio. Wamelipa fedha nyingi. Mambo mawili ambayo nataka unielezee katika upande wa UDA. Requirements zile ambazo nyinyi mnahitaji kuzipata, requirements zile ambazo mnahitaji kuzifanya as far as msajili wa vyama is concerned, na requirements zile ambazo mnahitaji pia msajili wa vyama vya kisiasa kuwafanyia ili kuweza kuendesha hii nomination yenu katika hali ambayo ni sawa, ni kama gani?
Msajili wa vyama yuko pale kwa ajili ya kulinda vyama vyote. Ameweka timelines zake.
Ndio.
So kazi yetu ni rahisi, ni kufuata zile timelines. Kwa mfano, ikiwa unataka kufanya nominations, basi inahitaji kumpelekea orodha ya aspirants wako siku 21 kabla ya siku yako ya kufanya uteuzi. Na hiyo sisi tusha comply kama chama.
Okay.
Yes. Tushampatia list ya aspirants wetu nchi nzima na tunaanza uteuzi wetu mwezi wa 4.
Kwa hivyo hamna shida yote kupitia upande.
Hatuna shida yoyote na msajili wa vyama.
Nyinyi mmecomply?
Sisi tumesha comply na msajili wa chama, hatuna shida yoyote. Hata jana nilipeleka list ya aspirants wa chama cha NRA kwa sababu deadline inasema unafaa upeleke siku ya tarehe 26 ama kabla ya tarehe 26. Na jana mimi nilipeleka list yetu ya aspirant. Wenye watakuja kesho, kesho kutwa, sisi tutaweza kuongeza idadi kabla ya tarehe 29, 26.
Okay. Mheshimiwa Chacha, bila shaka tukienda katika nominations lazima kutakuwa na vuta ni kuvute. Lazima kutakuwa na mkaruzano hapa na pale, lazima kuna wale ambao hawataridhika maybe kulingana na nominations vile zitafanyika pale. Kuna defectors ambao pia mtakuwa maybe pia kuna wale watakuwa wakisema by the way mimi natoka katika chama na kadhalika. Hivi mmejipanga namna gani katika matukio kama haya?
Swala rahisi. Chama kina vyama tanzu pale pembeni, na vyama tanzu pia viko pale katika maeneo ambayo wako ni strongholds zao, wanafanya kazi.
Okay.
Lakini kama chama cha UDA, wale ambao wameisha ingia kama wanachama na wagombeaji ni watu ambao wanakubaliana na maadili ya chama. Wameisha hapa kusema kwamba waanguke ama wasianguke, wako na chama mpaka mwisho, kulinda kura ya kinara wetu Dr. William Samoei Ruto na pia kulinda maadili ya chama.
Kama itakuwepo maybe kuna defectors, manake katika nominations you never know vile kutakuwa. Mtawaacha waende ama mtazungumza nao ama kuna mikakati katika chama ya kuhakikisha kwamba unaweka hii nyumba yako inakuwa solid, nobody's going.
Kama nilivyotangulia kusema ni kwamba hiki ni chama ambacho kiko huru na wanachama wako huru. Tumewapa uhuru wa kuzungumza mapema ili kuweza kuelewana mapema. Na kwa wale ambao inabidi twende kwenye debe, wameisha fahamu vizuri kabisa kwamba wanaenda kwenye debe kwa sababu Wanataka kuangalia nani aliye na nguvu kuliko mwingine ili aweze kupambana na vile vyama vingine ambavyo tunapambana navyo pale mbele. Sio kwamba ni kwa sababu ya kutaka ukishindwa udefect.
Okay.
Yes.
Mnaona labda mtakuwa mnapokea defectors wengi kutoka katika hivi vyama vikuu vikuu?
Naweza sema ya kwamba tutapokea wengi sana, kwa sababu hizi vyama kama chama kama UDA, wasikudanganye watu wanakuanga na free and fair nomination hapa katika redio. Hiyo ni kuongea tu. Ikifika hiyo wakati tiketi itapewa yule ambaye naibu wa rais anataka, huyo ndiye atapewa tiketi. Hata ndugu yangu wakili Chacha atapigiwa simu, yeye atapigiwa tu simu, atafuata maagizo, ataambiwa wewe pea fulani tiketi. Hata kuwa na njia ya kupinga. Yeye tu saizi anasema oh, wako huru, wako huru. Hiyo ni uongo mtupu. Chama ya UDA sisi tunajua mambo yake.
Hivi mko na uhuru nyinyi kama hii board ya uteuzi hapa nchini Kenya, ama pia kuna vile maybe mnapata pia instructions, conditions kutoka kwengine kulingana na madai ya ujamaa hapa?
Sisi tuko huru kama National Elections Board. We are very very independent.
Okay.
Na tunafanya kazi kwa msimamo wetu. Naweza nikajadili mambo ya chama changu. NRA hawajui jinsi tunavyofanya kazi. Kwa hivyo hakuna mgombeaji ambaye anatupigia simu.
Tumeona hata
Mpatie kidogo.
Isipokuwa tunafanya kazi kulingana na utaratibu uliowekwa, na lengo letu ni kupata strong candidate. Yule mwenzangu anazungumza kila anachofahamu kwenye chama chake, na nafikiri sisi hicho ndicho tunachofanya hapa, na ndio sababu anahofia kwamba kuna watu wataenda kudefect. Kwa chama chetu hakuna watu wana defect wakitoka.
Okay.
Yes.
Kuna jamaa anauliza hapa, je, waulize
Labda sisi tupokee wanaokuja, lakini kwa nafasi zilizopo zimejaa.
Kuna mtu anauliza kwamba muulize Chacha, je, during nominations watatumia party list ama IEBC register? Please muulize anijibu hilo.
Tuna members wa kutosha, na hao members ndio watakaoendesha uteuzi wao kulingana na register ambayo wamejisajili.
Okay.
Tuko na register ambayo ina members wengi kabisa ambayo watatumika. Lakini vile vile mahakama imetoa ruling kwamba ndani ya chama tuwe na uhuru zaidi. Tunaweza tukatumia party register ama party register ile ambayo chama kitakuwa kimekubaliana kutumia either IEBC ama party register.
Okay.
Yes.
Umesema kwamba bado kutakuwa pia na mazungumzo. Maybe kuna sehemu zile ambazo mtazungumza na vile vyama ambao mmeungana navyo maybe katika muungano huu wa Kenya Kwanza na kuamua kwamba nyinyi kama UDA hamtasimamisha upande ule kwa sababu ya hiki chama na kadhalika. Kuna maelewano kama hayo? Are they places maybe?
Japo tuna vyama tanzu, haijapokonya hivyo vyama tanzu uhuru wao. Wanafanya uteuzi wao na sisi tunafanya uteuzi wetu.
Okay.
Sasa ninayozungumzia ni masuala ya UDA.
Okay, ni masuala ya UDA, lakini UDA pia tuwezi kuiweka mbali, kuna masuala na swala zima la Kenya Kwanza. They go handy. Maybe kama sehemu kama Western vile.
Yes.
Kuna vile tutaona maybe UDA hamtasimamisha maybe wagombea upande maybe sehemu fulani Western na kuachia maybe ANC na Ford Kenya peke yake.
Sehemu ambayo vyama tanzu vimebobea, for example Amani kule Kakamega. Wakisimamisha mjumbe, sio lazima tusimamishe mjumbe mwingine kwa sababu wote tupo kwa ajili ya lengo moja.
Okay.
Kuunda serikali moja.
Kwa hivyo kuna maelewano kama hayo.
Tuna maelewano kama hayo, lakini zaidi ya hapo, hiyo ningependa kuiachia kinara wa chama, sio mimi.
Okay.
Yes.
Yeye ndo ataamua.
Kuzungumza mambo ya chama kwa chama, hiyo ni masuala ya party leader.
Manake,
Sio mambo ya National Elections Board. Hiyo sio mandate ya National Elections Board.
Oh. All right.
Yes.
Upande wenu?
Upande wetu kuna nataka kukuambia kwamba tuko na members wa kutosha kama chama cha NRA. Saizi tuko na members milioni 2 Kenya mzima. Na tukiendelea kuna chama kitakaa na tutaamua, wale members wa chama ndio wataamua, watuambie kama tunataka tutumie party list hiyo ya party register ama tutumie party ya IEBC, kwa sababu hata mahakama pia ilitupea ruhusa ya kutumia hiyo register ya IEBC, na tutakuwa na uchaguzi wa haki na uhuru, na yule ambaye wataona ya kwamba wameshindwa labda kwa njia yenye haieleweki, tuko na njia ya mazungumzo ambayo tutazungumza na wao na tuweze kupata suluhisho ili waunge yule ambaye ameshinda na tuweze kupeleka chama mbele.
Dakika 50 zimekatika tayari tangu ifike hii mida ya saa 2 kamili. Bado tuko katika Bunge la Maisha pale vile ambapo nimekuambia katika Bunge la Maisha wageni wangu ambao niko nao katika studio hapa hivi bila shaka ni Mheshimiwa Wakili Matiko Chacha ambao ni member National Elections Board UDA, na vile vile pia Mheshimiwa Amemba Magufuli, Secretary General National Reconstruction Alliance. 0717102102 ama 0731102102. Sijui kama kwa hivi sasa maybe kuna mgombea ambaye yuko pale nje anatusikiliza na uko na swali lolote ungelipenda kuwauliza hawa mabwana kuhusiana na nominations maybe katika area yako, katika ward yako ama katika county yako na kadhalika. 0717102102 ama 70731102102. Unaweza kupiga simu katika studio pale vile na kuuliza swali lako ni gani. Radio Maisha, hello. Hello Radio Maisha. Hayuko tayari. Radio Maisha, hello. Hello, good morning. Radio Maisha, hello, good morning. 0717102102 ama 0731102102. Swali lako ni gani? Radio Maisha, hello. Hello Radio Maisha. Hello, good morning.
Habari ya asubuhi Bwana Mwashumbe.
Bwana, safi sana mtu mzima. Naongea na nani katika mtandao?
Bila shaka unaongeza Victor Nyandarua.
Uko pande gani?
Napiga simu nikiwa hapa Nyandarua.
Ukiwa Nyandarua, swali lako ni gani? Hello. Radio Maisha, hello. Hello Radio Maisha. Hello.
Halo Radio Maisha.
Habari ya asubuhi mami.
Nzuri sana Mwashumbe.
Naongea na nani, uko upande gani na swali lako ni gani kwa mabwana wawili niko nao studio?
Naongea na Mama Gloria kutoka Mbololo.
Mama Gloria kutoka Mbololo. Swali lako ni gani? Mama Gloria kutoka Mbololo, Radio Maisha, hello. Hello Radio Maisha.
You have a reverse.
Okay. Kuna swala pia la strongholds, ambao swala la strongholds ndio swala ambalo linapatia kila chama ama kila muungano tumbo joto katika historia nzima ya nominations. Maybe kwa hivi sasa Bwana Chacha unafikiria maybe zile strongholds zenu ambazo wewe kama board member wa election UDA zinawapatia tumbo joto, zile ambazo yani katika nominations unajua kwamba kitakuwa ni kindumbwendumbwe, ni kama zipi hivi?
Kanda ya Mlima Kenya ndio stronghold yetu kubwa kabisa, ambapo ukiangalia sehemu za Meru, Embu, Tharaka, Kirinyaga, Nyandarua, Nyeri, Kiambu ni stronghold yetu kabisa, ambaye pale uchaguzi wa Kenya katika eneo hiyo utamalizika ndani ya nominations zetu.
Ehe, Mlima Kenya. Ndio. Ndio. Okay.
Ukipata tikiti ya UDA umeshaingia moja kwa moja.
Hivi mtadili nayo namna gani? Maanake ni tumbo joto sana. Mnapanga kudili nayo namna gani katika strongholds?
Hapo tutafanya nominations, tutapeleka masanduku, ballot boxes, na tutafanya uteuzi wa huru na haki unaoonekana wazi na unategemewa.
Ndio. Okay. Kuna wale watu ambao wanafeel na kuna wale watu ambao wanafeel kwamba Chacha wamekuwa na nyinyi tangu mwanze UDA, wamekuwa na nyinyi kutembea na nyinyi, wamekuwa na naibu wa rais, yani bumper to bumper na kadhalika na kadhalika. Hao pia mtadili nao namna gani?
Hao ni wanachama, na nimesema kwa macho ya National Elections Board wote wako sawa kwa sawa. Sisi tunayemtambua kwamba ndio mshindi ni yule ambaye Wanjiku atatupatia. Kwamba uko karibu sana na kinara wa chama, ama kinara wa chama alikuvisha kofia, ama kinara wa chama ulipiga naye picha, hiyo sio certificate. Lazima agombee sawa sawa na Wanjiku, na Wanjiku amue ni nani mshindi. Yule Wanjiku atakayetupatia ndio atakayepewa certificate na returning officer.
Unaiongea kama ni rahisi sana yani, Mheshimiwa Chacha jamani. You making it to be so easy, na ni kitu kwa hivi sasa kikiangaliwa kinaonekana kwamba kutakuwa na kindumbwendumbwe, kutakuwa na pressure, lakini you are making it to be so easy. Ama unatoroka tu hili swali langu jamani?
Ni kwa sababu tumeweka mikakati inayotosha na iliyoiva, na tumewaandaa wagombeaji wetu vizuri sana, so wanatarajia free and fair nomination kabisa.
Okay. Ndio. Do you have strongholds? Nyinyi mko nazo strongholds?
Sisi tuko na strongholds.
Kama hilo ni gani hivi moja?
Upande wa Western ni stronghold yetu kabisa. Huko tukiangalia sehemu ya Busia, Busia tuko na candidates wengi sana. Kila kuna unaweza pata ward moja iko na candidates kama 10 chama cha NRA. Sehemu ya Kakamega stronghold yetu kabisa. Sehemu ya Vihiga na Bungoma na Trans Nzoia. Sisi tuko na stronghold na tumeweka mikakati ambayo itahakikisha ya kwamba stronghold yetu wale ambao watachaguliwa kusikuwe na shida za nomination. Uchaguzi utakuwa wa huru, utakuwa wa haki na utakuwa uaminifu.
Okay, kwa hivyo kutakuwa kuna kupendeleana, maybe yule mtu amekuwa karibu sana na party leader na kadhalika.
Wananchi wataamua.
Wananchi wataamua.
Wananchi, candidates wetu wote waende katika wananchi waweze kuambia sera zao, na wale wananchi wataamua ni yupi ambaye tutapea ticket, yule ambaye ameshinda.
Radio Maisha Lo. Tumalizie na kuna sheria zozote maybe Chacha kwa ule mtu yote ambaye hatafuata maagizo yenu, maybe kuna vile tutafikia kuona kwamba watu wametimuliwa, watu wamekosa kupatiwa hizi nominations na kadhalika na kadhalika.
Sheria zipo, nchi imejiandaa. Kuna Elections Act ambayo inatambua makosa mbalimbali kwa yeyote yule anaye kaidi ambaye ama anayevunja sheria katika masuala ya uteuzi ama uchaguzi. Ikiwa mtu atavunja hizo sheria, basi atakabiliwa na sheria.
Okay, kuna chochote maybe hakijakufurahisha katika hii story nzima maybe ya nominations, wewe kama Chacha ambao ume outline, umekipoint kuona by the way this thing is not right, this thing sipendelee vile inavyokwenda ama vile inavyofanywa.
Ninaweza kusema kile ambacho nimependelea, kwa sababu nimefurahia sana hatua za kuweka mikakati na utaratibu mapema na kujiandaa mapema, na pia nimefurahia sana kwa kuwa na chama ambacho kinakuwa haraka sana, the fastest growing party and the most popular party in the country kwa muda ulio wa miaka 2 sasa. Na hiyo imetupatia nguvu ya kuweza kuweka kuweka plans zetu, mipango yetu in advance, kuwa tayari kwa ajili ya kuwapokea wagombeaji na kusimamia uteuzi wao.
Upande wenu?
Katika chama yetu naweza sema ya kwamba tumeweka mikakati, na ikiwa katika nomination candidates wetu watatumia vita, kutakuwa na violence, na basi candidate kama huyo hataweza kupata nomination ticket. Tunataka tukue na nomination ya amani, nomination iko huru na hatutaki vita, na pia tunataka ile Election Act ambayo iko candidates wetu waweze kupitia na waweze kupata inasema nini, ili waweze kukua na election ambayo iko huru.
Okay. Jamani, natamani tungeendelea lakini muda kidogo umenipatia kisogo pale. Maana dakika 2 ifike mida saa 3 kamili saa za Afrika Mashariki. Maybe kwa dakika moja moja unamalizia namna gani Chacha mazungumzo yetu?
Ninaomba kwamba wagombeaji wote waendelee kuwa na imani na chama chetu, waendelee kujiandaa, waendelee kuongea na wananchi, wauze sera zao ili wakutane na samahani, ningependa kusema kwamba tutatuma tarehe za uteuzi katika kila kaunti mapema ili kila wagombeaji waweze kujua watakutana na sisi tarehe ngapi, na vituo vyote tutakavyovitumia tutavitangaza, ambavyo ni vituo vile ambavyo vimesajiliwa na IEBC. Hii ndivyo tutakavyotumia. Kwa hivyo wajiandae kwamba tunatuma notice na itawa guide ni siku gani tunafanya uteuzi katika maeneo yao.
Okay. Upande wako?
Upande wangu nataka kusema kuambia wafuasi wetu chama yetu iko imara, na hata tutakuwa na NDC tarehe 25 Nairobi ufungamano, na tumeshatoa ujumbe. Nataka kuambia wanachama wote watokee. Hiyo ni siku yetu, na hiyo ni siku tunaenda kuendorse Raila Amolo Odinga pia kukuwa rais katika chama yetu. Sisi tuko Azimio, hatubanduki na tuko hapo kuchukua uongozi.
Tuko mbele pamoja. Tukutane tena panapo majaliwa yake Mwenyezi Mungu jamani. Asanteni sana.